Niko na shabiki wa TP Mazembe hapa, tunaenda kuzungumza naye. Amejisikiaje baada ya TP Mazembe kumtandika Esperance de Tunis goli 1-0? Atatuambia anaitwa nani na amejisikiaje kuwepo Tanzania. Atafunguka. Dada, mambo vipi?
Poa, salama.
Salama. Unaitwa nani?
Naita Joyce
Joyce. Joyce kutoka Kongo.
kutoka Kongo.
Ehe. Vipi, mmejisikiaje leo? Umeonaje mchezo wenu nyinyi na TP Mazembe? Mmetoka na ushindi wa nyinyi na Esperance de Tunis, mmetoka na ushindi wa goli 1-0.
Tunafurahi sana, tunawapikia Watanzania asante, washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga kwa kutusapoti. Tunashukuru sana kwa washabiki, tunaona washabiki walikuwa wengi, tulisikia kama tuko Kongo. Tumefurahi sana.
Vipi, ushindi wa goli 1-0 umekufurahisha au ulihitaji ushindi mkubwa zaidi?
Nilitaka ushindi kabisa, hata tatu, golo tatu. Sasa tunaona matokeo inakuwa ile moja, tunamshukuru Mungu.
Vipi sasa marudiano, mbona kama hali itakuwa ngumu sana?
Kwa sababu kwa ukiona timu yetu jinsi ilivyo, sio ile timu mliona ile nani Mazembe cheza mwakana na nani na Yanga. Hapa tumesha nani imesha kwa Mazembe ingine.
Ah bwana,
Kule kwao tutawafunga.
Ile iliyocheza na Yanga ile ilikuwaje?
Ilikuwa mbovu.
Ah bwana.
Kweli ilikuwa kawaida kwa sababu hapa Mazembe amesha mnaona matokeo, mnaona Mazembe jinsi amecheza. Tunajua
Ndio, kwa hiyo ile iliyocheza na Yanga ilikuwa mbovu kidogo.
ile wakati ilikuwa haikuwa vizuri.
Vipi sasa msimu huu TP Mazembe hii iko kwenye makundi ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa, lakini huku imepata ushindi kwenye African Football League. Vipi, inataka kurudi ile Mazembe ya zamani?
Itarudi Mazembe wa zamani, mama subiri tu kidogo, tukienda kule kwa watakula hata magalo mawili. Wewe nakwambia kia Mungu.
Joyce, unanidanganya ujue.
Sio ni kweli, na kusema ukweli. Wao subiri utaona.
Uwezo huo mnao?
Tunao uwezo, tunao.
Leo mlitengeneza nafasi nyingi sana lakini mmefunga goli moja tu. Vipi, unawalaumu wachezaji au unawapongeza?
Nawapongeza kwa sababu ukiangalia matokeo hata sio mnaita nani? Ule anapika. Ule anaanza kupiga.
Linesman.
Last man alikuwa vibaya, anaanza kwa kunani, alikuwa kunani ng'ambo hapo. Mwe wenyewe unaona kwenye uwanjani. Tunajua tukiende kule Mwenyezi Mungu atatusaidia tutanani.
Vipi lakini umejisikiaje kuwepo Tanzania?
Nimefurahi sana Watanzania, wako wazuri sana. Tanzania nchi amani, tunafurahi sana sana, tunapika asante.
Tunasema asante pia.
Asante sana, asante sana kwa kutusupport, asante sana. Mwenyezi Mungu ambariki, abariki, abariki Tanzania.
Rudi tena Tanzania? Au unabaki ndo uondoke tena?
Tarudi tena. Tarudi.
Jo, au unabaki uondoke tena?
Amna nitaenda, narudi Kongo. Kwa nini?
Ubaki hapa hapa.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nchi nzuri, sehemu nzuri.
Amna, sisi warafiki tutaanza kuwa tunaangalia tunamsupport tena. Nafurahi sana baba.
Umefurahi sana kuwepo hapa.
Nafurahi.
Kongo tuko nao kundi moja AFCON. Vipi sasa yuko na Zambia pale na Morocco. Huoni kwamba itakuwa ngumu kweli kweli?
Morocco kwenye nini?
Kwenye AFCON ile yuko Morocco, yuko Tanzania, yuko Zambia na Kongo. Timu za taifa hizo sasa.
Nawatakia Watanzania wawine, nawatakia Wakongomani wawine, wote mashabiki Afrika zote, hata Zambia nayo iwine, kwa sababu wote ni majirani wetu, tunawapenda.
Ile TP Mazembe leo umepiga mpira mwingi.
Tumepiga mpira mwingi, wewe mwenyewe unaona.
Mimi nimeona. Mimi nimeona Moise Katumbi kafanya mambo kaweta watu wazuri.
Haya. Moise Katumbi akafanya mambo, kanunua na uwanja mzima, kaita washabiki wote kwa sababu Moise Katumbi anapenda sana Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri, nchi amani. Asante sana, nafurahi.
Maana hamia Tanzania bwana.
Nawaambie nini?
Ongea na Watanzania, ongea na Watanzania.
Watanzania tumependa sana, Wakongo wanamipenda sana. Asanteni sana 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 sana.
Nikushukuru sana Joyce.
Asante.